Tume Huru ya Uchaguzi INEC imesema inaendelea kujipanga vyema katika kuwachukulia hatua watu wote wanaojiandikisha zaidi ya mara moja kwenye daftari la kudumu la mpiga kura. Imesema hayo ikirejea taarifa zilizopita za uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura ambapo walibainika watu 52,078 waliojiandikisha zaidi ya mara moja kwa mwaka 2015, huku kwa mwaka 2020 walikuwa watu 43,301, lakini wote walifunguliwa kesi ya jinai.
Akizungumza na waandishi wa habari mkoani Geita, mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi amesema Tume Huru ya Uchaguzi awamu hii imejidhatiti kuhakikisha inatumia mfumo ambao utawachuja wapiga kura ambao watajiandikisha zaidi ya mara moja katika daftari la kudumu la mpiga kura, na hatua stahiki dhidi yao zitachukuliwa ikiwa ni pamoja na kufunguliwa kesi ya jinai.
Kuhusu suala la kujiandikisha kuwa mpiga kura zaidi ya mara moja, jambo hili ni kosa la kisheria kwa kuzingatia masharti ya kifungu cha 114 kidogo cha kwanza cha sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024. Kifungu hicho kinasema hivi: mtu yeyote atakayeomba kuandikishwa zaidi ya mara moja atakuwa ametenda kosa la kisheria na akitiwa hatiani adhabu yake ni faini isiyopungua kiasi cha shilingi 100,000 na isiyozidi shilingi 300,000 au kutumikia kifungo kwa kipindi kisichopungua miezi 6 na kisichozidi miaka 2 au vyote viwili kwa pamoja.
Kuhusu vitambulisho vya mpiga kura vilivyotumika awamu zilizopita, mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi amewatoa wasiwasi wapiga kura kuwa vitambulisho hivyo vitaendelea kutumika mpaka pale sheria itakavyobadilishwa.
Vitendo vyote vilivyotekelezwa na tume kwa sheria zilizofutwa vitaendelea kuwa halali hadi pale vitakavyobatilishwa kwa sheria. Hivyo ni watoe shaka wananchi wenye kadi hizo ambao hawajahama maeneo yao ya kiuchaguzi kuwa kadi zao zenye jina la Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni kadi halali na zitatumika kwenye chaguzi zote zinazosimamiwa na tume. Kwa msingi huo, wapiga kura wote wenye kadi zenye jina la Tume ya Taifa ya Uchaguzi hawatakiwi kwenda vituoni kuboresha taarifa zao, isipokuwa tu kwa wale waliohama kutoka eneo moja la kiuchaguzi kwenda eneo lingine.
Pamoja na hayo, mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi ameliagiza Jeshi la Uhamiaji kuhakikisha linadhibiti raia wa kigeni kuto kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la mpiga kura. Nikiripoti kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam News.